Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GADNER G Habash. Huyu ni mtangazaji kutoka Clouds, pamoja na mtoto wake Malkia Karen. GADNER bwana, siku ya jana aliweza kuandika ujumbe hapa mzito kwelikweli kwenda kwa Malkia Karen, siku hiyo ya wapendanao, siku ya Valentine, siku ya wapendanao, baba mtoto, baba mama, wapenzi, ndugu jamaa na marafiki, au sio? Si tu wapenzi, ndo jana alikuwa anasherehekea Valentine. Hata pia unaweza akawa Valentine wako ni mama yako, Valentine wako ni nani yako, ndugu yako, jamaa yako, ni hivyo yani, au sio? Sasa jana bwana GADNER akaweza kuandika hapo ujumbe kwenda kwa Valentine wake ambaye ni mtoto wake Karen, Malkia Karen. Na hapa kitu ambacho bwana pia jana kilikuwa kinaendelea kwenye hii familia ni kwamba Karen alizaliwa siku kama ya jana tarehe 14 mwezi wa pili, sijui ni mwaka gani, lakini alizaliwa siku kama ya jana. Kwa hiyo pia jana ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo GADNER pia kama baba wa mtoto pia kuandika hapo ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwake. Pia niwakumbushe tu kwamba Malkia Karen ana mtoto, na yule mtoto bwana aliweza kufanya interview na kusema kwamba yule mtoto hana baba bali ni alifanya upandikizaji. Yaani ni kwamba alienda hospitalini akawekewa manii akawa amepata ujauzito, ndo huyo mtoto akawa ametokea. Kwa hiyo watu wengi waliweza kumlaumu kwamba bwana anachokifanya sicho, sababu mtoto atakuja kukua akikutana na skendo kama hizo hazitakuwa poa, kwamba mtoto ana baba lakini kutokana na kwamba labda Malkia Karen alikuwa haelewani na huyo mzazi mwenzake, basi akaamua kwenda kusema hivyo kwamba mtoto hana baba bali alipandikiza. So tuachane na hayo. Captain GADNER kitu ambacho aliweza kukifanya ni aliposti picha ya mtoto wake ambaye ni Malkia Karen na kuja na kusema kwamba anza kupuyanga mwanangu, ushakuwa mwanamke. Yaani maana yake ni kwamba amemruhusu afanye yale mambo ya hovyo hovyo ambayo huenda alikuwa anatamani kuyafanya. So hapa baba ameweza kutoa ruksa kwa mtoto wake, anamwambia anza kupuyanga mwanangu, maana ushakuwa mwanamke, mjukuu mlete huku kwa baba G tuishi kiboys. So anasema kwamba kama ni mjukuu wangu basi mlete tu huku kwa babu G tuishi kiboys. Wewe anza kurukaruka, fanya mambo yako ambayo ulikuwa unataka kuyafanya, yawe ya hovyo yawe ya aje, fanya puyanga vile utakavyo. Anasema happy birthday kido, Malkia Karen, love you always, God bless you. Ndo kitu ambacho aliweza kukiandika siku ya jana huyu GADNER G Habash. Yakaja akasema jamani, ye baba karuhusu huku, kwa sababu kwamba baba Tekno mtoto, baba Tekno mtoto Infinix, anasema ni kukiwasha tu mjengoni. Huyu akaja pia akasema kwamba du. Huyu akaja akasema Karen, una kibari sasa, kiwashe hadi kiwake moto. Huyu akaja akasema kwamba du, kinyama sana yani, kwa sababu kwamba kuna muda ukifika hata wazazi wanashangaa mtoto wao mbona hachangamki. Eti kuna muda unafika mpaka wazazi wanaona sasa huyu mtoto vipi, mbona kama hachangamki. Kwa hiyo wanaamua kukuruhusu kupitia hivyo, au sio? Kwamba Malkia Karen ni kama vile anashangaza wazazi wake kwamba mbona hachangamki, hapati bwana yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kupuyanga kamaanisha akahangaike au akafanye kazi jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kitoto kitanyweshwa Serengeti mpaka kikome hiki, kwa sababu ya ruksa ambayo ameitoa baba. Huyu hapa anasema basi Malkia Karen atanyweshwa Serengeti mpaka akome. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje, anasema kwamba raha tupu napewa ruksa na wazazi, kwa sababu kwamba baba anaruhusu mwanaye akaliwe sababu kunyonyesha stop. Mwingine akaja akasema kwamba mbona mtoto kopi ya Majizo kabisa. Mwingine akaja akasema anataka kututia dhambi, tufikirie vibaya, ngoja kwanza nipite zangu, baba hawezi kuwa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba baby anasapoti mjukuu wake, big up sana bro. Mwingine pia akaja akasema kwamba naombeni namba ya Malkia tafadhali. Mwingine akaja akasema kwamba kipeperungu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kitega uchumi cha baba hicho, kwa sababu kwamba Captain C kwamba Captain C unioe mimi jamani, nije kukupikia pilau na mjukuu wako. Yakaja akasema kwamba vitaendelea sasa mabomu kama Ukraine, kwamba vita viendelee sasa mabomu kama ya Ukraine. Mwingine akaja akasema chakula kimeiva kiliwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yupo sawa. Mwingine akaja pia akasema kwamba mshua ana mtoto mzuri kweli kweli. Kwamba bwana mshua ana mtoto mzuri kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, pia akaja akasema Karen, una kibari sasa, kiwashe hadi kiwake moto. Akaja akasema kwamba du, kinyama sana yani. Kwa sababu kwamba kuna muda ukifika hata wazazi wanashangaa mtoto wao mbona hachangamki. Eti kuna muda unafika mpaka wazazi wanaona sasa huyu mtoto vipi, mbona kama hachangamki. Kwa hiyo wanaamua kukuruhusu kupitia hivyo, au sio? Kwamba Malkia Karen ni kama vile anashangaza wazazi wake kwamba mbona hachangamki, hapati bwana yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kupuyanga kamaanisha akahangaike au akafanye kazi jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kitoto kitanyweshwa Serengeti mpaka kikome hiki, kwa sababu ya ruksa ambayo ameitoa baba huyu hapa. Anasema basi Malkia Karen atanyweshwa Serengeti mpaka akome. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje, anasema kwamba raha tupu napewa ruksa na wazazi, kwa sababu kwamba baba anaruhusu mwanaye akaliwe sababu kunyonyesha stop. Mwingine akaja akasema kwamba mbona mtoto kopi ya Majizo kabisa. Mwingine akaja akasema anataka kututia dhambi, tufikirie vibaya, ngoja kwanza nipite zangu, baba hawezi kuwa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba baby anasapoti mjukuu wake, big up sana bro. Mwingine pia akaja akasema kwamba naombeni namba ya Malkia tafadhali. Mwingine akaja akasema kwamba kipeperungu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kitega uchumi cha baba hicho, kwa sababu kwamba Captain C kwamba Captain C unioe mimi jamani, nije kukupikia pilau na mjukuu wako. Yakaja akasema kwamba vitaendelea sasa mabomu kama Ukraine, kwamba vita viendelee sasa mabomu kama ya Ukraine. Mwingine akaja akasema chakula kimeiva kiliwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yupo sawa. Mwingine akaja pia akasema kwamba mshua ana mtoto mzuri kweli kweli.